To the Satan. It is to find those souls, save them, and we are going to save them through the work we do on daily basis. And we cannot achieve this without the true love of God, kwa sababu Roho wa Mungu ambaye ameshuka ni mmoja, lakini amekuja kutupatanisha ili mtu asidhani ya kwamba kipaji chake alichopewa na Mungu ni cha maana zaidi kushinda cha mwingine. We are not here to belittle anyone. Nakumbuka mama mmoja ambaye alikuwa kiongozi mahali, na angeona wale akina mama wadogo ambao wamekuja wamejiunga na chama, nawaambia nyinyi watoto sikilizeni mama zenu wakubwa. You are not encouraging, you are discouraging. Ninyi wavulana wadogo ambao mmekuwa sasa akina baba, sikilizeni wa baba ambao kwa Mungu hakuna uzee, sisi wote tuko bure.
Yes.
Na utakuta ya kwamba pengine miaka yetu tuliipoteza duniani hapa, wale ambao ni wachanga hawakupoteza miaka yao, waliishi kuambatana na mapenzi ya Mungu. When you become a person who divides others, unajua tunakuwa ni kama political parties. Kanisa is not a political party. It is supposed to take us to heaven. If it will not take us to heaven, I better not be a Catholic today. But it is here to take us to heaven, isn't it? My dear friends, let us fight to the nail to make sure that we live our Christian vocation. Ishi Ukristo wako. Sio lazima uwe padri ili uingie mbinguni. Unaweza kuwa padri na hata mbinguni ukose. Sio lazima uwe mwana CWA ili uende mbinguni. Unaweza kuwa CWA umefunga na umetimiza hata umepewa ya national kitambaa, lakini ni bure kabisa. Sisemi nyinyi, God is good. Sisemi nyinyi bure, mimi nasema unaweza ukawa mtu asipojiangalia. Unaweza funga tatai ya national, lakini bado unakuta ya kwamba wewe ndiye unayevuruga wale watu wengine, badala waende mbinguni unaweka kikwazo. Nani amechaguliwa kuongoza wanaume? Ule ni bure bure. Hiyo ndio utangaze. Nani amechaguliwa kuongoza kwaya? Huyo ni bure, msimsikilize. Wachongezi wako. Na baadaye tunavalia rosari huko kwa nje kuonyesha vile ambavyo tumejiunganisha na Mama Bikira Maria. Hata ukisalimia unasema kwanza salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe. No. We don't live in pretense. No. Hata haya mavazi wanawaambia kwamba mavazi haya umevalia sasa kwa sababu haungekuja na kinyasa. Haya ndiyo tunaongoza nao misa hapa, si ndio? Lakini mwanzo we must accept the inner conversion. Badilika kutoka ndani ya moyo wako ili uishi wito ule ambao Mungu amekupa. Roho tulipokea, lakini unakuta ya kwamba ni kama tulipokea roho wa kupiganisha. Nani anacheza drama? Kisha zimeraruka. Huyo lazima ararue. Unamchongea asicheze na wewe ucheze. Mnakumbuka Yesu akiambia watu ya kwamba tuliwachezea nyimbo lakini nyinyi wenyewe hamukuzicheza. Tuliwawekea nyimbo za huzuni lakini nyinyi wenyewe hamkuweza kuomboleza. Alituangalia na alijua sisi ni watu wa namna gani. But we can make a change. We can actually change as long as we want. Make an agreement with God that today, as we celebrate the birthday of our church, I'm ready to change for the better. We change for the better. Na nataka kumalizia na hili. God is good.
All the time.
The story is told of a man who went to the priest and said, "Father, I want you to say mass for my dog. Padre, naomba usome misa kwa ajili ya mbwa wangu." The priest was indignant. "What do you mean? Say a mass for your dog? Nitoe misa kwa ajili ya mbwa wako?"
Na jamaa akasema, huyo ni mbwa wangu wa nyumbani, nilimwenzi sana, na hivyo huyu mbwa ameaga dunia. I loved that dog and I would like you to offer mass for him. Nilimpenda sana, naomba tu uweze kusoma misa kwa ajili yake. We don't offer masses for dogs here. Hapa hatusomi misa za umbwa. Ondoka, enda kule nje, kuna makanisa mengine unaweza ongea na hao, kama hao wanaweza wakasoma misa kwa ajili ya umbwa huyo wako ni sawa, lakini hapa sisi hatusomi. Na huyu jamaa akasema kwamba ni sawa padri, hakuna shida, lakini mimi nilikuwa nishajitolea kama ningepata mtu wa kusoma misa kwa ajili ya huyu mbwa wangu, ningetoa milioni 5 kama sadaka. Kamwambia, what? Watu umesemaje? Ningetoa milioni 5 kama mass stipend. Kamwambia, wewe na wewe, mbona hukusema huyu mbwa wako alikuwa Mkatoliki? Unasikia pesa, mtu anasikia pesa, lugha inabadilika. Sasa anaweza akasoma misa eti kwa sababu huyu mbwa amekuja kugundua kwamba alikuwa Mkatoliki. Ndugu zangu, misa ambazo zitasomwa hapa baada ya mazishi yako na yangu, wakati wa mazishi yetu, hiyo misa haitakubadilisha. Badilika sasa. Ndio misa hata zile ambazo zitasomwa baada ya kufa kwako ikupatanishe zaidi na Mungu, kwa sababu hukudhamini tu misa ulipokuwa hai, bali uliishi hiyo misa ambayo tunasema kwamba kupitia kwa Roho wa Mungu tunashirikishwa mwili na damu yake Yesu Kristo. Tupokee Yesu katika misa ili tuweze kuwa huyo Yesu mahala popote tunapoenda, wanapotuona waseme ya kwamba hawa ndio mashahidi wake Yesu Kristo. Kuwa shahidi niwe shahidi kwa majaliwa, tukutane mbinguni.